Oye! Mama Samia oye! Kwa utaratibu na desturi za mila yetu, Makonda alitamani anaposhuka hapa ampe mkono kila moja, mwa mwa mwa. Ndio utamaduni wetu. Sasa kila moja tupunge mkono, tutakuwa tumesalimiana na Makonda. Punge mkono Makambako oye! Mheshimiwa Paulo Makonda, mgeni wetu, sisi Njombe tumefurahi sana, lakini mwenyekiti mwenzangu wa mkoa wa Iringa, ambako sisi ndio tulizaliwa kutoka Iringa, wameona ni vizuri pamoja na safu yake ya serikali waje hapa watukabidhi rasmi. Tunawashukuru sana kwa kutukabidhi mgeni wetu kwa mkoa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekupokea hapa sisi kama mkoa, chama na serikali, mkoa wetu wa Njombe uko salama kabisa kabisa kabisa, uko vizuri. Na hapa sisi leo kama mkoa wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wako hapa wakiwepo waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenyeviti wa vijiji pamoja na wabunge ambao ndio wanatekeleza wote kwa pamoja ilani ya chama chetu katika mkoa wetu na katika jimbo letu. Makonda oye! Sasa niko hapa leo kuambia yafuatayo. Mimi na nyinyi, haki ya Mungu kwa dhati kutoka kwenye sakafu yangu nimefurahi kweli kweli. Na kama nilivyowaambia awali, mwenye jambo lolote aseme Makonda yuko hapa. Makonda ameshasema mkuu wangu wa mkoa. Yaani sisi wenzako kwenye chama hiki kitamu, wewe umefanya kazi nzuri ya kumsaidia rais wetu. Tunafurahi sana na wananchi hawa wako hapo wamefurahi kupita kiasi. Sasa mambo mengine ya chama nitakwenda kuzungumza kwenye mkutano mkubwa wa Njombe. Hapa tumekupokea, utafanya mambo matatu katika ziara yako. Huu ni mkutano wa kwanza. Mkutano wa pili ambao utasalimia kwa kupita huko Mtwango kwenye jimbo la mbunge kwa Piswale yule pale, utapitia pale. Lakini kuna mkutano wa Njombe ambao sasa mwenyeji wake mbunge Mwanyika yuko hapa, yule pale. Lakini sisi wabunge wa Njombe tunafanya kama timu, wabunge wote wako hapa. Mheshimiwa Pindi Chana amesema nitoe taarifa kwamba hata shiriki yuko nje ya nchi. Kwa hiyo uone kama tuko pamoja. Mnasemaje? Sasa naomba niseme kama mbunge wa jimbo hili, mnasemaje? Mko tayari? Mwenyekiti, nikazungumzia Njombe sasa, si ndio? Sasa niseme kama mbunge. Mpaka sasa umwache mgeni awe tesheni kusikiliza kama mbunge nasema sasa. Hapo vipi? Mheshimiwa Makonda, la kwanza sisi wa jimbo la Makambako tunatoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa mambo makubwa katika jimbo letu. Ametufanyia mambo makubwa, elimu, afya na mambo kibao. Kwa sababu ya muda tunamshukuru sana.
Maana ametupa fedha nyingi za maendeleo ya jimbo letu, MaB na MaB na MaB. Lakini haya yote yamekuwa yakitekelezwa. Mimi na madiwani wangu naomba msimame wote, madiwani wa jimbo, madiwani hawapa na wenyeviti wa serikali za mitaa, ndio tumekuwa tukishirikiana na nyinyi kutekeleza MaB ambayo mama anatupatia. Jambo la pili, kuna changamoto. La tatu, nitawaachia changamoto msiseme nyie. Mnanielewa? Sasa nianze na changamoto. Niseme nisiseme? Ya kwanza, Mheshimiwa, ya kwanza kulikuwa na ulipaji wa fidia kule Idofi, ambaye serikali ililipa fidia ya shilingi bilioni 4 na milioni 700 kwa ajili ya kujenga one stop center pale Idofi, na shughuli hiyo inasimamiwa na TANROADS. Kilichobaki wananchi wanadai shilingi 105 kwa ajili ya kuhamisha makaburi. Tumeelewana? Ya pili, kuna fidia kata ya Kivavi, umeme wa upepo. Umeme wa upepo kule Kivavi ambao mwanzo alikuwa hajajulikana nani analipa. TANESCO kushirikiana na Sinotan, mkandarasi amepatikana, mwekezaji Sinotan. Alipokuja makamu wa rais hapa aliagiza ndani ya miezi mingapi? Mitatu, fidia hiyo iwe imeshalipwa. Mpaka sasa Mheshimiwa Makonda haijalipwa. Ya tatu na ya nne ya mwisho. Sasa wakati nasubiri ya tatu na ya nne ya mwisho, tuserebuke kidogo jamani. Nilikuwa ya pili, si ndio? Ya pili, si ndio? Ya pili mmesema nirudie. Nianze upya. Nianze upya. Niko tayari. Haya, naomba mnisikilize, naanza. Ya kwanza, fidia kule Idofi ya shilingi milioni 105. Tunaishukuru serikali ilitupatia shilingi bilioni 4 na milioni 700 kulipa fidia kwa ajili ya kujenga one stop center ambayo inasimamiwa na TANROADS. Lakini kulikuwa na milioni 105 bado hawajalipa kwa ajili ya kuhamisha makaburi. Hiyo mpaka sasa bado. Ya pili, fidia ya umeme wa upepo kule Kivavi ambayo yuko mwekezaji alikuwa hajapatikana umeme wa upepo. Sasa amepatikana kati ya TANESCO na Sinotan ndio mwekezaji. Wananchi wamesubiri kwa muda mrefu hawajalipwa. Alipokuja mwaka jana makamu wa rais aliagiza ndani ya miezi mingapi fidia hiyo imeshatoka, mpaka sasa hatujapata majibu. Ya tatu, soko la kimataifa Makambako, serikali ilitupatia shilingi bilioni 3 na milioni 100 kulipa fidia. Kuna baadhi ya wananchi waliojitokeza baadaye baada ya kulipa fidia, watu 18 mpaka 20 walikuwa hawajafanyiwa uhakiki. Wananchi hawa sasa wanaendelea kudai fidia, na watu wa kulipa ni viwanda na biashara ndio waliolipa hiyo fidia milioni 3 na milioni 100. Ya mwisho, Mheshimiwa, katika shukrani zile tuliyosema, mvua zimeendelea kunyesha nyingi Makambako na nchi nzima nadhani zimeharibu baadhi ya miundombinu katika mji wetu, si ndio jamani? Kuna baadhi ya maeneo hayapitiki, lakini tunaishukuru serikali, wanaendelea. Juzi walikuja kuangalia maeneo yaliyoharibika chini ya TARURA, chini ya injinia wetu, na sasa watu wako kazini. Lakini pia tunamshukuru mkuu wa mkoa, amefanya ziara mkoa mzima, Anthony Mtaka, kusikiliza kero za wananchi, na Makambako alikuja. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Chini ya rasi wake yuko hapa ambaye tunafanya kazi pamoja kama timu. Lakini vile vile kama alivyosema na wakuu wa wilaya zote. Baada ya maelezo haya, sasa mwenyekiti mwenzangu wa